Naweza nikasema kwamba kibinadamu iliniathiri kidogo.
Ndio.
Kama binadamu wa kawaida mwingine ukipata na changamoto ya namna hiyo, kwa sababu pia hiki kilikuwa ni kifo cha ghafla, alafu siku hiyo ambayo ndo alifariki yule director wangu ndio siku ambayo nilikuwa nataka niitazame video hiyo ili tuweze kuiachia.
Ndio.
Zilibaki kama siku 2 hivi tuiachie hiyo video, lyrics video.
Okay, alikuwa ameshiriki.
Kwa hiyo nilikuwa Eh?
Okay. Ndio.
Yeah, alikuwa ni director wangu, pia alikuwa anasimamia sana kazi zangu za muziki kwenye digital platform zote. Pia alikuwa ni graphics designer wangu bora kabisa.
Okay.
Kwa hiyo niliumizwa kwa kweli, niliumia sana, nikapata huzuni, nikawa na wapi itakuwaje sasa mtu wangu wa muhimu, mtu wangu sahihi katika huduma yangu ameweza kutoweka. Yeah.
Ase, pole sana.
Asante, namwachia Mungu.
A, kuna namna yoyote ile ambayo ameshiriki kwenye product ambayo tumetoka kuitazama?
Kwa namna alivyoshiriki huyo marehemu, alishiriki wakati naandaa audio. Wakati naandaa audio alishiriki, lakini video lyrics ambayo alikuwa amenishuti yeye, kulingana na changamoto za familia, si unajua mtu akifariki mambo huwa yanavurugika. Kwa hiyo sikuweza kupata hata kazi zangu, ndio maana nikaamua kumtafuta director mwingine, lakini namshukuru Mungu. Mungu ni mwaminifu kama nilivyosema, Mungu amekuwa mwema sana juu ya maisha yangu, amekuwa mwaminifu sana, amenipatia director mzuri Azaria, tumeweza kufanya naye kazi kwa ukubwa sana. Kazi nadhani wewe mwenyewe umeiona, kazi imepokelewa kwa ukubwa sana, kazi nzuri ya kimataifa.